This is KTN News.
Naam, karibu tena mtazamaji, hapa tuko katika kaunti ya Narok na tunazungumza na gavana wa kaunti hii Samuel Ole Tunai ambaye yeye ndio mwenyeji wa mkutano wa hapo kesho, mkutano mkubwa wa jopo la upatanisho yani BBI. Awamu ya tano itakuwa katika kaunti ya Narok na inaangazia masala yanayofungamana na jamii hii ya Maa na jamii ambazo zinaishi katika kaunti hizi, kaunti ya Narok, Kajiado, Samburu, Laikipia, Baringo. Haya ni baadhi ya kaunti ambazo masala yao yanatarajiwa kwamba yatangaziwa hapo kesho. Na bado tukiendelea kuzungumza na Gavana Samuel Ole Tunai, kuna baadhi ya mapendekezo ambayo yamekuwa yakiibuka pia na inafungamana suala la kuleta ama kuongeza nafasi katika ngazi ya juu ya serikali. Mfano ni kuleta nafasi ya waziri mkuu ambaye kumekuwa na mvutano kidogo, iwe awe na mamlaka awe kuchaguliwa bungeni, na kulingana na ripoti ya BBI ilikuwa inaangazia kwamba nafasi hiyo ya waziri mkuu itakuwa inachaguliwa kule bunge, ni rais ambaye atakuwa amepewa mamlaka ya kuteua mtu ambaye atakuwa anasimamia nafasi hiyo kutokana na idadi ya wabunge alionao bungeni. Sijui haya ni baadhi ya mambo ambayo tunatarajia kwamba yatangaziwa hapo kesho, na msimamo wa jamii hii na pia wewe kama kiongozi ni upi?
Asante sana Jeff. Sisi kama kaunti hizi za Maa tunaunga mkono upanuzi wa executive, tuwe na rais na prime minister na two deputies, kwa sababu kila wakati baada ya uchaguzi tunakuwa hasa hii ya presidential elections. Ukiangalia 2007 baada ya two election tulikuwa na post election violence. 2013 pia tumekuwa na shida, ndio uliona hata ilibidi ipelekwe kotini ile ya Supreme Court. Hii juzi ya 2017 ilibidi iende pia Supreme Court na kuwe na maandamano na hizo shida zote, na hiyo ni kwa sababu nchi hii tunataka kila sehemu ya Kenya iweze kupata kuwa included katika hiyo national executive, na hiyo ndio maana ya kwamba kukuwa na rais kutoka jamii fulani, tuwe na deputy wake kutoka sehemu ingine na prime minister kutoka sehemu ingine, na hao deputies pia watoke sehemu tofauti, na pia mambo ya agenda iangaliwe katika hiyo arrangement hiyo yote. Hivyo kwa sababu sasa ile winner take it all, ngawa hiyo pia ni mambo ya demokrasia. Unaona ya kwamba upande ya sehemu zingine za Kenya kwa miaka hizi zote simeona ya kwamba wametengwa katika hiyo national cake. Na ndio maana hata leo katika pendekezo yetu tumesema ya kwamba kama jamii ya Maa tumesema ya kwamba hata mawaziri tusiwe na mawaziri zaidi ya moja kutoka jamii moja. Wacha hizi viti zigawanywe. Unaona kwamba kwa mfano kama hizo za executive zikigaiwa jamii tofauti, hizi zingine pia za mawaziri zigaiwe katika hizi jamii zingine zote katika nchi. Unaona ya kwamba sasa kila sehemu ya Kenya itajivunia ya kwamba wako ndani ya serikali, kwa sababu kitu Wakenya wote wanataka ni kwamba waingie katika serikali, ndio ile maono yao pia yaweze kuwa ifikishwe katika serikali. Kwa hivyo sisi katika resolution tumetoa leo tumesema ya kwamba tunaunga mkono upanuzi wa executive, ndio ili tuwe na hiyo inclusivity ambaye jamii zote zitaanza kuona ya kwamba wako katika serikali, na hivyo tutakuwa na utulivu katika nchi.
Tuzungumzie suala la ugavi wa rasilimali. Na kumekuwa na pendekezo ambalo limekuwa likitolewa kuhusiana na ugavi wa rasilimali, wanasema kwamba one man one shilling one vote. Lakini hapa leo katika kaunti ya Narok tumesikiza kwamba one shilling one kilometer. Sijui labda unaweza tuelezea zaidi kuhusiana na pendekezo hili ambalo umelitoa.
Ni kweli sisi kama jamii ya Maa na pia wafugaji, unajua sisi tuko na ardhi kubwa na population yetu ni ndogo. Ukiona kwa mfano Samburu utaweza enda several kilometers hujapata boma, na pia Marsabit na Northeastern na pia sisi hata hapa katika kaunti ya Narok na Kajiado. Kwa hivyo tukianza kusema ya kwamba policies ambaye zile zimetolewa ambaye ndio serikali inatumia kuanza kufanya ile service delivery ikifuatiliwa, kwa mfano katika Ministry of Health Unaona ya kwamba wanasema ili mahali inatakikana ina qualify kupata dispensary lazima iwe watu 5,000. Kama health center pengine 10,000. Sasa hapa unaweza kuta ya kwamba katika ward saa zingine unakuta ni watu 2,000 ndio wako katika ward, na ward hiyo ni kubwa sana, watu ndio wachache. Sasa sisi kama jamii tunaona ya kwamba tukifuatilia hiyo sera ama hiyo policy ya kusema kwamba tunafuatilia wingi ya watu, sisi tutapoteza. Hiyo ndio maana sisi tunasema ile inatufaa ni 1 shilling 1 kilometer.
Na awali tulikuwa tumezungumzia na pendekezo hilo la kupanua ngazi ya juu ya uongozi, na kuna baadhi ama hoja ambazo zimetolewa. Viongozi kadhaa wamezungumza wakasema kwamba sababu kuu ambayo huleta uhasama nchini ni kutokana na tume huru iliyotwikwa jukumu la kuandaa uchaguzi IEBC kutotekeleza wajibu wake, hasa kuhakikisha kwamba uchaguzi ni wa huru na wa haki. Na kuna pendekezo ambalo limetolewa kwamba IEBC ilivyo sasa ivunjiliwe mbali na tume lingine ama tume nyingine litolewe kushughulikia uchaguzi mkuu ujao na pia hata kushughulikia kura ya maamuzi iwapo pendekezo hilo litatolewa. Sijui hilo ni suala ambalo pia mmeliangazia.
Sisi pia tumeanza kuangazia hiyo, na pia tumeweza kuunga mkono ile proposal ambayo ilitolewa na Mheshimiwa Rais pamoja na Prime Minister ya kwamba IEBC iwe reformed, kwa sababu unaona ya kwamba ingawa kusema kweli wamejaribu, lazima tuseme wamejaribu, lakini bado there is room for improvement, na nafikiri hiyo ndio mambo ambayo tunatafuta kuona vile ile gaps ambayo inaonekana kwamba pengine ndio imekuwa ikilete dhuluma fulani katika ile process ya uchaguzi, vile Kriegler alisema, alipendekeza, vile pia mapendekezo ambayo imetoka katika vyama tofauti. Mimi naonelea kwamba ni kuna nafasi ya IEBC iweze kuwa reform, iwe strengthen, iwe independent, ipatiwe resources ndio iweze kuona ya kwamba uchaguzi itafanywa wa haki na uhuru na huru, ambaye ndio Wakenya wanataka iangaziwe.
Naam, kabla ya kukuregesha studioni, labda nikupe fursa dakika moja tu uweze kuzungumzia jamii na pia wakazi ambao unaongoza katika kaunti hizi. Wewe ni mwenyeji wa tume, wewe ni mwenyeji wa mkutano wa hapo kesho, labda tu usemeze nao tu swala moja.
Mimi ningependa tu kuchukua hii nafasi kuambia wenyeji wa hizi kaunti, jamii zote ambaye wanaishi katika kaunti hii, ya kwamba hii kaunti ni yetu yote na ni jukumu yetu kama wenyeji kuona ya kwamba kwanza tumeishi kwa amani, tumecoexist kwa amani sisi wote, na kwamba sasa vile tuna ngojea wageni kesho, kwamba sisi hizi kaunti ambazo zimetambulika kuja kupendekeza ile maono ambayo tuko naye, tuweze kupekea Wakenya wote wote ambaye wanakuja kesho, tunawakaribisha wote, tuje tuwe na mkutano wa amani ambaye sisi wenyeji wote ambaye wanaishi, na nikisema wenyeji ni kama kabila zote, sio jamii moja, kabila yote. Kabila ya Maasai wanaishi hapa, kabila ya Kalenjin wanaishi hapa, Kikuyu wanaishi katika hizi kaunti, kuna Wakisii, kuna Turkana, jamii zote wapatiwe nafasi. Tumetoa document ambaye tunataka hiyo document ireflect maono ya hizo jamii zote. Tuwe na document moja, sio kusema hii jamii toa yake, hii jamii yote. Tuwe na document moja ambaye iko na maono ya hizo jamii zote, tuweze kupresent, Mungu akijalia, kesho kwa hiyo kwa BBI, ndio pia iende iwe considered kwa ile secretariat. Nataka pia niseme vile tumesema ya kwamba tunajua ya kwamba secretariat ya BBI hawajafunga kupokea maono kesho. Bado communities, jamii, I mean, wale stakeholders wengine, najua ya kwamba saa zingine unakuta katika sehemu hii ya wakulima, saa ingine wako na maono yao. Unaweza pia kupata association ya conservancies wako na maono yao pengine ambayo wanataka kupeleka direct. Wanabiashara wako na zingine zao ambayo wako nao. Yote tunaweka katika hiyo document, na kwa hivyo tunataka iwe document moja ambayo ndio tutapatia Na iwe inclusive, jamii zote ambayo wanakaa katika hizi counties waweze kupatia nafasi ya kupeleka hizo documents zao na maneno hayo yote iweke katika hiyo document. Na nataka niseme ya kwamba nachukua hii nafasi kukaribisha Wakenya wote kesho. Tunawakaribisha wote mkuje katika hapa kwetu Narok, tufanye sherehe nzuri, msikie pia ile jamii ya Maa wako naye, na tunaomba muunge mkono ili sisi wote pia twende mbele kama Wakenya wengine.
Naam, umesikia mwenyewe kutoka kwa gavana mwenyeji wa mkutano huo wa kesho wa BBI, Gavana Samuel Ole Tunai. Na hapo kesho, kama nilivyokuarifu, ni kwamba ni awamu ya tano ya mkutano wa BBI, mkutano unaolenga kupigia debe mapendekezo ambayo yalitolewa na jopo hilo la upatanisho, yaani BBI. Na hapo kesho watakuwepo katika kaunti hii. Kinara wa chama cha ODM Raila Odinga tayari amewasili, na mwenzake pia gavana wa kaunti ya Kajiado pia yupo hapa. Na kesho tunatarajia kwamba maoni ya jamii zinazoishi katika kaunti hizo ambazo nilizitaja hapo awali wata